Naam, Simon Msuva ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Uchezaji wake ni bora sana na uchezaji wake sio mazoezi bali kile ni kipaji, na ndio maana magoli anayoyafunga ni magoli ambayo hata huwezi ukazania, na sehemu anazokuwa na sehemu anazofunga magoli ni sehemu ambayo hata huwezi ukaamini wala huwezi ukatarajia. Anaweza kuwa sehemu ya mbali lakini akaweza kufunga goli. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na kile ni kipaji wala sio mazoezi. Simon Msuva tunaona umuhimu wake katika upande wa Taifa Stars. Yeye ndiye anazidi kuifanya Taifa Stars kuzidi kufuzu katika hatua ya mashindano haya. Mchezaji huyu kiwango chake ni kikubwa sana na ana umuhimu mkubwa sana katika upande wa Taifa Stars. Sasa kabla sijamzungumzia kiundani zaidi mchezaji huyu Simon Msuva, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Na habari kubwa kuliko zote kabisa ni kuhusiana na mchezaji huyu anayechezea timu ya Taifa Stars, Simon Msuva, ambaye kiwango chake ni cha moto kweli kweli na uchezaji wake sio mazoezi bali ni kipaji. Tunaona mchezaji huyu leo ndo ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Niger. Mchezaji huyu kiwango chake ni kikubwa na ni mchezaji anayezidi kuisupport sana timu ya Taifa Stars, kwa sababu mashindano mengi ya Taifa Stars yanayochezeka yeye ndo hushinda magoli. Magoli mengine anayofunga ni magoli ambayo hata huwezi ukatarajia. Anaweza kuwa sehemu ya mbali au sehemu ambayo amekaa na wapinzani, lakini ukashangaa amefunga goli. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na ni mchezaji bora kabisa anayetegemewa sana katika upande wa timu ya Taifa Stars kutokana na kiwango chake kilivyo kikubwa na uwezo wake ni mkubwa sana na kiwango chake kinazidi kuwa kikubwa siku hadi siku, ndipo kiwango chake kinazidi kuwa kikubwa. Tunakumbuka hata katika mashindano haya haya Taifa Stars alicheza na Uganda, hatimaye tukaona huyu huyu Simon Msuva yeye ndiye aliweza kufunga goli la kibabe kabisa ambalo hata wengine hawakuweza kutarajia. Hatimaye tena tukaona, japo mchezo ulikuwa ni mgumu hapo katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo walicheza Taifa Stars dhidi ya Uganda, mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini hatimaye tukaona Uganda wakafunga katika dakika za mwisho. Iliwauma sana Taifa Stars, walijisikia vibaya kweli kweli kwa sababu walipambana kweli kweli, lakini hatimaye wakafungwa katika dakika za mwisho. Yalikuwa ni maumivu makubwa sana kwa upande wa Taifa Stars, lakini hatimaye wananchi mpaka sasa Taifa Stars wanazidi kufanya vizuri siku hadi siku, na ndio maana tumeweza kuona katika mechi ya leo ambayo imeweza kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa kati ya Taifa Stars dhidi ya Niger. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli kwa upande wa Niger. Niger walilemewa kweli kweli, walizidiwa kweli kweli, lakini Taifa Stars walikuwa na moto kweli kweli. Tunaona hata kabumbu ilipoanza walikuwa na moto wa nguvu kweli kweli, mpaka Niger wakawa wanazidiwa kweli kweli, wanalemewa. Lakini ndio ndivyo kabumbu ikaendelea mpaka kipindi cha kwanza kikawa kimeisha 0-0. Lakini kipindi cha pili kilipoanza, na ndipo Taifa Stars bado akazidi kupeleka moto, kwa sababu wao wapo katika dimba lao la Benjamin Mkapa na siku zote mcheza kwao hutuzwa. Hatimaye akazidi kupambana kweli kweli, lakini tukaja tukaona katika dakika ya 69 kipindi cha pili ambapo Innovatus alikamata mpira hatimaye na kumchungulia Simon Msuva, akampasia assist moja nzuri sana, ambao assist hii Simon Msuva bila kulemba alifunga goli moja la kiukatili ambalo wachezaji wengine hawakuamini kama angeweza kufunga goli lile pale, kutokana hata na sehemu aliyokuwa. Sehemu aliyokuwa haikuwa nzuri sana wala haikuwa rafiki kwa kuweza kufunga goli, lakini yeye aliweza kufunga goli hilo, na licha ya kwamba kulikuwa na wapinzani, lakini yeye aliweza kufunga goli hilo la kibabe kabisa Simon Msuva, pasi ambayo alipewa na Innovatus. Hatimaye Simon Msuva leo akawa ameshinda tena goli lingine la katika kipindi cha pili dakika 69, goli la kibabe kabisa. Kwa tunaona kwamba mchezaji huyu ana kiwango cha hali ya juu na ana msaada mkubwa sana katika upande wa timu ya Taifa Stars. Mchezaji huyu uchezaji wake sio mazoezi bali kile ni kipaji. Hatimaye Taifa Stars leo wakameibuka na ushindi wa goli hilo ambalo lilifungwa na Simon Msuva, assist iliyotengenezwa na Innovatus. Hatimaye Taifa Stars mpaka sasa wapo katika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 7, lakini Uganda wao wana pointi zao 4, Niger pointi zao 2, lakini Algeria wao wana pointi zao 12 ambao ndio wapo juu kabisa kileleni. Kwa hiyo kazi ya Simon Msuva, kazi kubwa kabisa ameweza kuifanya katika siku ya leo. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwamba ana kiwango kikubwa na cha muhimu sana, ni mchezaji wa muhimu sana katika upande wa Taifa Stars. Simon Msuva, mchezaji ambaye kiwango chake ni cha moto kweli kweli na mpira wake ni kipaji wala sio mazoezi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, unaweza ku comment hapo na sisi tutakujibu. Lakini nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili hata siku Siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu kutokea hapa Sam Media Online TV kiurahisi kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.